Kivumbi cha uwaniaji kiti cha useneta Machakos kinazidi kuchacha huku kila upande ukivuta kwake.
Kwĩ mbua na gũte mbua.
Wa hivi karibuni wakiwa zaidi ya wafuasi 1000 wa chama cha UDA ambao wameamua kumuunga mkono mgombea Agnes Kavindu wa Wiper. Wafuasi hao wa UDA wakihusisha waliokuwa wagombezi Bernard Kiala, Rita Ndunge, Stephen Muthuka na Magdalene Dawa waliokuwa wamemwachia nafasi ya Bernard Ngengele. Wanasema kuwa Ngengele alitoa hongo ili kupendekezewa na chama.
We resolve on the principle of integrity to withdraw our support from the new UDA candidate because he's corrupt and direct that support to Agnes Kavindu. Ili iwe funzo kwa UDA, iwe funzo kwa chairman wa UDA, iwe funzo kwa party leader wa UDA na iwe funzo kwa wengine wenye tabia kama hiyo. Sisi tunamsupport Madam Agnes Kavindu.
Nyinyi mlikuwa watu wa UDA, let me address you such. Hizi pesa za kusukuma kamii mtazitoa wapi? If now you can now see what we are all doing through the BBI, 5% is a lot of money. Hiyo ndio sasa unapeleka mashinani. We change the quality of life at the village level.
Akiwapokea waliogura UDA, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka aliwasifia kwa kufanya uamuzi wa busara, huku akidokeza kuwa Kavindu atashinda kiti hicho.
Ukienda Senate and you find a genuine motion, and if we believe, as you believe, as I believe you do, in integrity and leadership that is God-fearing and a leadership that will not steal from his people. Ukipata motion ya impeachment against any governor, hata kama utasimama peke yangu usema impeach na wengine wamenunuliwa, that is a message you are giving you.
Kavindu kwa upande wake alidokeza kuwa yu tayari kufanya kazi na waliogura UDA, akiwataka wengine pia kufuata mkondo huo.
And God will not use me alone. He will use me together with the people of Machakos. And if the people of Machakos will allow God to use them, God will use the people of Machakos even to bring the next president of this country.
Kinara Kalonzo majuzi alidokeza kuwa matokeo ya uchaguzi mdogo wa useneta Machakos na wadi ya Kithuki Kitise kaunti ya Makueni yatafafanua mustakabali wake wa kisiasa anapomeza ya mate urais mwakani.